Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.
Leo ni tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2025. Siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa.
Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Sheikh Mkwamba kutoka Tanga sasa yupo jijini Arusha, Clown Villa Hotel. Atafanya dua maalum kwa wanaosumbuliwa na maradhi na changamoto zote za kimaisha. Mpigie simu namba 0678 121 625 au WhatsApp namba 0752 388 329 kwa walio nje ya Tanzania.
Gazeti ya Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia atoa uhakika mradi wa kuchakata gesi, ajivunia kazi iliyofanyika, ataja maeneo ya kipaumbele, atangaza mikopo kujenga masoko, apokea waliohama kafu Chauma Chadema. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. IMF yaeleza kuimarika uchumi Tanzania, habari katika ukurasa wa 16. Bandari kupunguza gharama za maisha Pemba, ukarabati kiwanja cha ndege waanza kukuza uchumi, habari katika ukurasa wa 3. Nchimbi ajivunia uzoefu kuongoza serikali, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Saba waongezwa kesi ya kutakatisha bilioni 3, habari katika ukurasa wa 20. Afungwa jela maisha kwa kusafirisha kokaini, habari katika ukurasa wa 20. NRA kuruhusu raia pacha, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni TEC yawapa onyo mapadri watawa, yawataka kutovaa sare, kubeba mabango ya vyama na kujihusisha na siasa. Askofu Pisa sema wana uhuru wa kumpigia kura wanayemtaka. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Samia avuna wapinzani, ahidi jambo gesi asilia. Habari katika ukurasa wa pili. Hapa Tunduma tutaweka daraja la juu Mwalimu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tunduma, mgombea urais wa Tanzania kupitia chama cha ukombozi wa umma cha Umma Salum Mwalimu ametoa ahadi mbili kwa wakazi wa mkoa wa Songwe, ikiwamo ya kujenga barabara ya juu flyover kuanzia eneo la Mpemba hadi mpaka wa Zambia. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Vyoo vya kukalia ni raha hatari kiafya, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Masaju eleza udhaifu unaowapa nafuu wahalifu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Jaji mkuu wa Tanzania George Masaju amesema udhaifu katika upelelezi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Sababu Nicolas Sarkozy kufungwa miaka 5, habari katika ukurasa wa 5. Paris, rais wa zamani wa Ufaransa Nicolas Sarkozy mwenye umri wa miaka 70 amehukumiwa kifungo cha miaka 5 jela baada ya kupatikana na hatia ya ufadhili wa haramu wa kampeni za urais. Abbas kuzikwa Zanzibar, kampeni za simama, habari katika ukurasa wa 3. CCM yatangaza onyo madiwani wanaojipanga kusaka umea, habari katika ukurasa wa 17. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku ninalo mikononi mwangu, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, tunachoahidi tunatekeleza, sio ndoto, asisitiza mambo ya kusini yapo vizuri, akatakiwa wananchi kuhusu mradi wa LNG. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wasira atoa onyo kali kwa walioanza kusaka umea, habari katika ukurasa wa 4. Historia imejirudia Malawi, Mutharika arejea. Undani wa taarifa hili katika ukurasa wa 3. Kanisa lapiga marufuku
watumishi wake kushiriki mikutano ya siasa. Habari katika ukurasa wa 4. Biteko ataka bodi ya ERB kuwatunuku wahandisi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Uchumi wa kuwa kwa asilimia 5.4 robo ya kwanza 2025. Habari katika ukurasa wa 3. Trump adai kuhujumiwa na teknolojia Umoja wa Mataifa. Habari katika ukurasa wa 19. ACT Wazalendo yaomboleza kifo cha kaka yake Rais Mwinyi. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Lukiza Autism Foundation inakukaribisha tena katika msimu wa 4 wa harambee ya chakula cha usiku cha Autism Awareness Fundraising Gala Dinner itakofanyika Ijumaa ya tarehe 28 Novemba mwaka 2025 katika ukumbi wa Mlimani City, Dar es Salaam. Rangi za shughuli ni bluu na dhahabu. Lengo kuu ni kuchangisha fedha kwa ajili ya kuwafundisha walimu wa shule za awali na walezi wa vituo vya kulea watoto wadogo kuhusu dalili za usonji, mradi wa ustawi kwa kila mtoto, viashiria vya usonji. Nunua tiketi yako kupitia www.autismgaladina.co.tz au piga simu namba 0783639335. Mchango ni kiasi chochote kile kupitia Selcom lipa namba 61051892. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika kumechangamka, kampeni za uchaguzi mkuu zimepamba moto, kukosoana kila kona, majigambo vya tawala, makada wa hama. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 8. Habari picha inamuonyesha mgombea wa urais kwa tiketi ya CCM Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea urais kupitia Chauma Salum Mwalimu, mgombea urais kupitia SAU Majaliwa Kiara, pamoja na mgombea urais kupitia chama cha NLD Dayo Hassan Dayo. Gazeti hili limeandika Mwinyi atamba uwanja wa ndege Pemba, ADC ya jenadi kupaisha karafuu. Habari katika ukurasa wa 3. Meno ya kahawia tishio, wataalamu wataja tiba. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari picha ikionyesha ramani ya Tanzania ikionyesha mikoa yenye kiwango kikubwa cha madini ya fluoride kwenye udongo, maji na magadi, hali inayosababisha mtu kupata tatizo la meno kahawia. Mutharika arejea Ikulu, majeruhi kashfa za ufisadi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 14. Watoto wanaoishi na selimundu hatarini kupata kiharusi. Habari katika ukurasa wa 5. Mgombea wa jimbo la Fuoni kaka wa Rais Mwinyi afariki. Habari katika ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tutazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CCM ni vitendo zaidi, Dr. Samia. Mikutano yake ya kampeni katika majimbo ya Mchinga na Lindi mjini yatia fora kwa wingi kwa wananchi. Ametolea uvivu vyama vya upinzani, ahidi wakulima dawa ya kupuliza mikorosho bila malipo, mradi wa gesi wenye thamani ya mabilioni ya fedha kuwanufaisha Watanzania. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Dr. Samia ameonyesha umahiri katika uongozi, Balozi Nchimbi. Habari katika ukurasa wa 3. Msiba wahirisha kampeni za Dr. Mwinyi Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 3. Wasira wenye wanaotolea macho umea. Habari katika ukurasa wa 3. Maganya awashusha presha waliokwama kura za maoni. Habari katika ukurasa wa 4. Chauma kufufua zao la kahawa. Habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika surprise ya Morocco, mastaa wafichua, mwenyewe wafunguka. Habari katika ukurasa wa 2. Kafu mchezo wa marudiano ni Simba dhidi ya Gaborone Septemba 28. Oktoba mosi ni Simba dhidi ya Namungo uwanja wa Benjamin Mkapa. Mwanaspoti limeandika licha ya ushindi kocha Folz acharuka Jangwani. Ijayo ni Septemba 27, Yanga dhidi ya Wiliete. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Feitoto amaliza ukame wa siku 297. Kiwango bora cha Faisal kimemfanya kumaliza na mabao 19 ya ligi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Ripoti ya Amorim ipo hivi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti limeandika ligi kuu bara Jumamosi ni Dodoma dhidi ya Coastal Union saa 1 kamili usiku Jamhuri. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Simba ya soko upya. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Crescentius Magori amesema wapo kwenye mchakato wa kukamilisha mabadiliko
ya kiutendaji kutengeneza Simba mpya na ya ushindani. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani. Mirambo kaimu katibu mkuu TFF, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Folz tunarudi uwanja wa mazoezi kujifua. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani. Hodgkinson akiri alimdharau nyota Mkenya, habari katika ukurasa wa 22. Tanzania ya tatu ndondi Afrika, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari picha mpambwa na kocha wa muda wa Simba Ahmed Suleiman Morocco akizungumza na kocha msaidizi Selemani Matola wakati wa mazoezi katika uwanja wa Mo Simba Arena Bunju, Dar es Salaam. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Morocco atamba Simba icheze kibingwa CAF, arejesha morali kwa mastaa baada ya kuteta na mmoja mmoja, asema lazima Gaborone United. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 23. Yanga na rekodi mechi ya ufunguzi, habari katika ukurasa wa 23. Sababu ya Mal kukosa Ballon d'Or, habari katika ukurasa wa 23. Habari picha ikimuonyesha kiungo wa Yanga Azizi Andambwile kushoto akihaha kupora mpira dhidi ya beki wa Pamba JFC Brian Eshanda kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania bara uliochezwa uwanja wa Benjamin Mkapa juzi, Yanga ikipata ushindi wa mabao 3-0. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii ukurasa wake wa juma, habari za michezo na burudani. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV.
Sheikh Mkwamba kutoka Tanga sasa yupo jijini Arusha, Clown Villa Hotel. Atafanya dua maalum kwa wanaosumbuliwa na maradhi na changamoto zote za kimaisha. Mpigie simu namba 0678 121 625 au WhatsApp namba 0752 388 329 kwa walio nje ya Tanzania.